Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9:30 huko kitongoji cha Majengo, kijiji cha Uluwila, kata ya Uluwila, tarafa ya Ndurumo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Matrida Kalibi wa Katavi aligundua kujinyonga kwa mtoto wake ambaye anayeitwa Christina Frank Kalilo, miaka 8, ni Mkristo na ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la 3, kwa kujinyonga au kujining'iniza na sweta lake rangi ya njano kwenye chumba alichokuwepo anacholala. Chanzo cha kifo hicho au cha kujinyonga ni msongo wa mawazo kutokana na kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa na mawazo, msongo wa mawazo, ndio maana ikapelekea ajining'inize au ajinyonge kwa kutumia shati lake la njano. Kwa wazazi au walezi, wawe na muda wa kuwanunulia nguo watoto wao mara kwa mara, au kama anaona mtoto anahitaji kupata nguo za sikukuu, basi aweke pesa, ikifikia kipindi cha sikukuu aweze kuwanunulia hao watoto. Manake mtoto yeye tayari ni mtoto mdogo, akiona mtoto wa jirani mwenzake amepata nguo, yeye anaumia. Wazazi maeneo kama hayo, maeneo mengi mengi ya vijijini, kuna muda wa kilimo. Kwa hiyo watakapopata pesa zao wajaribu kuwawekea watoto wao ili waweze kuwanunulia nguo hizo za sikukuu ambapo watoto wanavyohitaji. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa za mafanikio kuanzia Januari hadi Disemba 2024. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 8,064 ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2023 ambapo jumla ya watuhumiwa 7,931 walikamatwa ikiwa ni pungufu watuhumiwa 133 sawa na asilimia 1.7 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia ya mtandao na dawa za kulevya, pombe, moshi aina ya gongo, pamoja na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali, vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Aidha, jumla ya kesi zilizofanikiwa mahakamani kwa kipindi cha mwaka 2024 zilikuwa 4356 ambapo kesi 1870 zilipata mafanikio mahakamani kwa washtakiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali ikiwemo kunyongwa hadi kufa, vifungo vya maisha jela, miaka 30 jela, wengine vifungo mbalimbali ikiwemo na vifungo vya nje. Na pia kesi 176 mahakamani zinaendelea kusikiliza katika hatua mbalimbali. Hali kadhalika, katika mwendelezo wa doria misako dhidi ya pombe moshi na dawa za kulevya, jumla ya watuhumiwa 759 walikamatwa wakiwa na lita 10,674 za pombe moshi aina ya gongo Watuhumiwa 285 walikamatwa kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 522 na gramu 689. Pia katika kipindi cha mwaka 2024 watuhumiwa 54 walikamatwa kwa kuhusika katika matukio ya mauaji. Watuhumiwa 42 walikamatwa wakiwa na silaha haramu aina ya gobole 29 zilikamatwa na risasi zake gololi ambazo walizifanyia shughuli za uwindaji haramu. Vile vile watuhumiwa 75 walikamatwa nyakati tofauti kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali. Walifikishwa kwenye idara ya uhamiaji kwa hatua za kisheria. Kwa kipindi cha mwaka 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kudhibiti wizi wa mifugo ambapo watuhumiwa 48 walikamatwa kwa kosa la wizi wa mifugo. Watuhumiwa 21 walikamatwa kwa nyara za serikali mbalimbali na walifikishwa mahakamani. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 26483 yalikamatwa kwa kipindi cha mwaka 2024. Ukilinganisha kwa kipindi kama hicho yalikamatwa 27935, hivyo kuwa na upungufu wa makosa 1452 sawa na asilimia 5.5. Madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani kwa makusudi, hali inayopelekea kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limewafungia leseni za udereva madereva 12 kwa mujibu wa kifungu 28 kidogo cha 3 na B cha sheria ya usalama barabarani sura 168 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Rai, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linaendelea kuomba ushirikiano wa dhati kutoka kwa wananchi na kuwataka kutambua kuwa jukumu la ulinzi ni letu sote. Hivyo tushirikiane katika kubaini, kuzuia na kutokomeza uhalifu mkoani kwetu kuanzia ngazi ya familia mpaka mkoa. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linaendelea kupinga na kukemea vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto. Kutambua kwa swala la ulinzi na usalama mtoto, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaeleza vizuri wajibu wa mzazi kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na kutoa ulinzi, kumwepusha na viashiria vyote vya kiuhalifu na mazingira hatarishi kwake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwasihi wazazi au walezi kutoa huduma zote muhimu anazostahili kupata mtoto ili kuepusha kujiingiza katika viashirizi vya tamaa na baadaye kupata madhara ya ukatili au kujiunga na makundi yasiyo halali. Asanteni, nashukuru sana. Imetolewa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Katavi.